Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi sasa. Kwenye content ambayo imepita nilikwambia tuko na Mange Kimambi, lakini nikakuelezea kiundani zaidi kuhusiana na beef ambavyo lilikuwa lilipoanzia kati ya Mwijaku pamoja na Khadija Kopa. So kumwelezea Mange Kimambi nikasema wacha nitakuja ni waelezee kwenye content ambayo inafuata ambayo ndo hii sasa. So Mange Kimambi pia bwana ameweza kuingilia kati na kuona kwamba Mwijaku bwana hapana, amekosea sana kujibishana na Khadija Kopa kwa sababu Khadija Kopa ni mtu mzima sana ukilinganisha na Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku, Khadija Kopa tunaweza tukasema ni dada yake, sometimes anaweza akawa hata mamake mdogo, au sio? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukijibishana naye inakuwa sio vizuri. So Mange Kimambi sometime waga anarudi nyuma na kuona huyu mbona ni mtu mkubwa sana, mtu mzima, kuanza kujibishana naye pia sio vizuri. Sasa amekuja hapa na kuposti kitu ambacho Mange Kimambi huyu amekuja kuposti hapa kitu ambacho Mwijaku ameweza kumwandikia Khadija Kopa, na hii hapa hivi ni baada
Maana yeye anayoyafanya hayaoni.
ya Khadija Kopa bwana kuwa amepaniki sana baada ya kumuona Mwijaku ameweza kumwataki Khadija Kopa kisa kauli yake ya kunya na kuzaa, au sio? Nimekwisha kukuelezea kila kitu huko nyuma. So Mwijaku bwana, yeye kitu ambacho amekuja tu na kukiposti kumjibu Khadija Kopa baada ya Khadija Kopa kumwambia Mwijaku kwamba asimfuatilie yeye ndo yeye hao, yani watu kama wakina Mwijaku ndo wabwakubwaku, anasema sijui wabwatubwatu sijui vipwatupwatu, watu ambao wanahusida na watoto wa watu, kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu. Sasa Mwijaku akaja akasema Omari Kopa endelea kupumzika kwa amani. Anasema Omari Kopa endelea kupumzika kwa amani na namuomba Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema hapa duniani. Anasema kwamba tunatumia muda wetu kukuombea upumzike kwa amani na si kuropoka maneno ya si na stara kwa utu uzima. Kwa ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Mwijaku kumjibu Khadija Kopa. Na Mange Kimambi akiingilia kati kwa kumwambia kwamba Mwijaku kamjibu Khadija Kopa, du, kuna watu wana mishipa ya bila woga wala aibu. Jana usiku Khadija Kopa aliojiwa na hiyo video hapo juu, akimjibu Mwijaku. Mwijaku asubuhi yote hii ameamka na kumjibu mama wa watu, tena kibaya zaidi akaposti video ya marehemu mtoto wake. Kiukweli hapana Mwijaku kujibishana na kwamba Mwijaku kujibishana na Baba Levo utakavyo, ila sio huyu mama. Anasema tena unaingiza na mambo ya mwanae ambaye ameshafariki. Da, sio kitu kizuri. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba kiukweli hapana Mwijaku bora ujibishane na Baba Levo, lakini sio huyu mama. Anasema kwamba kama ulitaka kumwataki bora ungemtumia Zuchu au ye mwenyewe. Hizi sifa zingine za kutaka kulizisha waliokufollow sio kabisa brother. Khadija Kopa ni mkubwa sana kwako, kuanza kujibishana naye sio kitu kizuri, na ukizingatia wewe ndo uliyeanza kumchokoza. Unaona? So Mange Kimambi kiukweli naye hajasupport kabisa hicho kitu cha Mwijaku bwana kuanza kuatakiana na Khadija Kopa. Sasa kwamba Mwijaku popote tunakutumia ulinzi wa kiasili, maana huyu mama simuelewagi. Alinikera sana alivyosema kwamba sisi tumekunya. Sijui jibu sahihi kwa wakati sahihi, ila Mwijaku anajua kutupa raha toto lake lenyewe. Jamani, kwa sababu kwamba mimi hata simlaumu Mwijaku, yani yeye huyu Kopa aseme amezaa si ya wazazi wetu ametunya, alafu tulizike tu. Fyu, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mwijaku umetupa raha sana sisi watoto wa maskini. Haya bwana. Kwa kuna wengine ambao wanasapotiana na Mwijaku, lakini kuna wengine ambao wanaona Mwijaku akakosea kwanza kumwataki bwana mtu mzima kama Khadija Kopa. Mtu mzima kama Khadija Kopa kwanza kumwataki kwenye mitandao ya kijamii na nini, kujibishana naye sio vizuri. Leo mwingine akaja akasema Mwijaku aongeze dozi baba, yeye angekuwa mtu mzima angejiheshimu, asingekubali kuongea maneno ya shombo hivyo.
Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe kutwa kucha kusharadia upumbavu. Sasa kuna tatizo gani MWIJAKU kumwongelea huyu mama? Cha msingi kalete video. Mwingine sasa kwamba alichoongea KHADIJA Kopa ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa kwake, maana hayaoni kwamba maana hayaoni, anaona ya wenzetu. Kwa sababu kwamba jamani, nasoma comment nacheka kama chizi. Leo watu wanachamba mpaka mwingine sasa kwamba mbona wewe unamsema vibaya? Mwingine sasa kwamba hivi kuna wamama wangapi ambao wao ni wasanii na watoto wao ni wasanii pia, ila wanajiheshimu, husikii wakitukana wala kubeza watoto wa wengine mitandaoni. Acheni huyu mama apate dawa yake. MWIJAKU aongeze dozi mpaka awajue mipaka ya usanii wa kuongea upumbavu wakihojiwa kama huyu. Kwa sasa kwamba sasa unamshusha na kumpandisha mtangazaji, kwani yeye ndo MWIJAKU? Yani hajaacha mambo yake. Kwa sababu kwamba lakini huyu mama alikosea sana kusema eti kuna tofauti kati ya kunya na kuzaa. Mtu mzima maneno gani ya kusema hayo mbele ya vyombo vya habari? Hana tofauti kabisa na MWIJAKU. Mama akijiheshimu basi na mwanae ataheshimika na familia yake itaheshimika. Kwa sababu kwamba kiukweli leo Mange Kimambi umeongea hivyo na umeandikiwa au ni wewe kabisa? Mange Kimambi ukianza kutukana au chagui aliyekufa aliye hai, wewe kazi yako ni kutukana tu mpaka viongozi wa dini. Eti leo unamsema MWIJAKU? Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe ndio kazi yako, kazi kutukana wazazi wa watu na kujisahaulisha. Unajisahaulisha nini sasa hapa? Kweli nyani au ni kundule? So kuna baadhi ya watu jamani ambao wamesupport kile kitu ambacho MWIJAKU kaweza kukifanya, kumsema KHADIJA Kopa na kumkosoa kuhusiana na kauli yake ya kwamba kuna tofauti kati ya kunya na kufanyaje na kuzaa. So kiukweli watu bwana anasema eti sisi haiwezekani wazazi wetu wao wametunya jamani. Kwa maana yake ukisema kwamba nyie wazazi wetu waliwanya, maana yake wewe pia hujamsaidia mzazi wako, ndio maana una ile kauli ilikugusa. Bado unajitafuta maybe kwa namna moja nyingine, au ulishatelekezwa wazazi. Haya bwana, mimi nisiongee sana, lakini ndio hivyo bwana, ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.